Wapendwa, karibuni kwenye mafundisho yetu ya kujitambua. Hapa yameletwa kwako na mpendwa Majaliwa Machinda Itungano ya Babuchi. Niko bado kwenye hiyo mada ya areas of self-awareness, maeneo ya kujitambua. Na nilikuambia kwamba ni kurunzi, ni series ndefu ambayo itakuwa na topics nyingi. Hapo nyuma tulieleza kwa muhtasari jinsi hii kurunzi itakavyokuwa inaletwa kwenu. Baadaye tukaeleza eneo la kwanza la hii kurunzi, na hilo eneo la kwanza lilikuwa kujitambua kwenye eneo la kimwili. Tukaeleza vya kutosha, tukachambua mwili na jinsi tunaweza kujitambua katika eneo la mwili. Pia tukaeleza kujitambua kwenye eneo la kiakili. Tukaeleza akili na tukachambua vya kutosha hilo eneo la akili na jinsi tunaweza kuchukua hali ya kujitambua. Leo tunakuja na mada ya tatu kwenye hiyo kurunzi ya maeneo ya kujitambua. Na hii mada ya leo ni kujitambua kwenye eneo la kihisia. Kujitambua kwenye eneo la kihisia au kwa Kiingereza emotional self-awareness. Emotional self-awareness. Yaani nataka tuchambue kwa haraka ni jinsi gani tunaweza kujitambua kwenye eneo la kihisia. Kaa nasi hadi mwisho wa video hii upate picha ya mchakato unaendaje, hali ya kujitambua kihisia inaanzaje na inaishia wapi. Karibu mpendwa mtazamaji, usiende mbali. Katika hii topic ya kujitambua kwenye eneo la kihisia, ni vema tuanze kwanza kuelewa ni nini maana ya hisia au hisia ni nini. Nitasoma kidogo hapa. Hisia ni hali ya ndani ya kiakili ambayo mtu huipitia kutokana na uzoefu, fikra au mazingira yanayomzunguka. Ili ujipate una hisia au emotion, inategemea na maisha unayoyaishi. Yaani ni hali ya ndani ya kiakili. Hisia ziko kwenye akili, lakini nitakuja kukuambia tofauti yake hapo hapo tukiendelea na hii video. Hisia zinatoka kwenye akili, lakini ni hali ya mtu anayopitia, na hiyo hali inatokana na uzoefu, yani experience, inatokana na fikra au mawazo, thoughts, inatokana na environment, mazingira yanayomzunguka huyo mtu. Hiyo ndio inaitwa hisia. Ni hali ya ndani isiyoonekana na ya jinsi mtu anavyojisikia, anavyojihisi. Halafu inatokana na uzoefu, fikra au mazingira. Hisia huathiri jinsi mtu anavyohisi, anavyofikiri na anavyotenda. Kwa hivyo hisia zinaweza kuathiri jinsi ya vile mtu anaweza kufanya mambo ya kila siku. Hisia siyo jambo la kucheza nalo. Ni sehemu ya akili ya mwanadamu ambayo inagubikwa sana na mambo ya uzoefu, mambo ya mafikiri na mambo ya mazingira. Uelewe hivi vitu vitatu. Vitu vitatu vinaendana na hisia. Itakuwa labda ni mazingira au fikra au uzoefu, mambo aliyokwisha kupitia mtu. Kwa haraka haraka, kabla nikuambie ni jinsi gani unaweza kujitambua kihisia, nataka kwanza nieleze kwa kirefu kidogo hisia ni nini, kama nilivyokwisha kueleza. Nikueleze pia aina za hisia. Kwa hivyo tuna hisia mbili ambazo zinagawanyika kwenye vipengele vingi. Hisia zinakuja chanya au hasi, positive emotions and negative emotions. Hizi hisia zinapokuja, zinakuja na baadhi ya tabia, zinakuja na baadhi ya tabia au hisia za msingi zinazofuatana na hizi hisia chanya au na hizi hisia hasi. Kwa hivyo hizo hisia zikiwa chanya au hasi zinaweza kujengwa kwenye misingi kama ifuatayo. Msingi wa kwanza, furaha. Kwa hivyo hisia tunaiona kwenye furaha. Ikiwa kwenye furaha ni upande wa chanya. Hali ya kuridhika au kufurahi, hiyo ni katika msingi wa furaha. Hisia inaweza kuja kwenye msingi wa furaha ikionyesha hali ya kuridhika au kufurahi. Hisia inaweza kuja kwa upande wa huzuni. Hii ni inaitwa hasi, negative emotion, huzuni. Hii huzuni ni hali ya majonzi au ya uchungu wa ndani. Hali ya majonzi au uchungu wa ndani. Hiyo hiyo hisia inakuja kwenye msingi wa hasira. Hasira ni kuchukizwa au kutokuwa na uvumilivu. Ukiambiwa kwamba mtu ako na short temper, ana hasira za haraka, ina maana hana uvumilivu. Hiyo ni hisia ya vile mtu anavyojisikia ndani kutokana na uzoefu, fikra au mazingira. Hisia huja kwenye msingi mwingine unaoitwa hofu. Hofu ni hali ya kuogopa au kuhisi hatari, worry. Mtu anaanza kuona kama kuna hatari itakuja. Hisia inajenga pia kwenye huo msingi, na hofu inaweza kuwa chanya au hasi. Kunaweza kuwa hofu ya Mungu au hofu ya kuepuka kufanya mambo mabaya, hofu ya kwamba kitu kibaya kinakuja na unaanza kujiandaa. Kwa hivyo hofu pia ni topic kivyake. Hisia inaweza kuja kwenye msingi wa aibu, inajenga pia kwenye msingi wa aibu. Aibu ni hisia pia, hali ya kujisikia vibaya au kuonewa haya, yaani kuaibika au kuaibishwa. Hiyo inaitwa aibu. Kitu kinachokuja kwako kinakuweka wazi kwa vitu ambavyo hukutaka vionekane wazi, vinakuachia hisia ya aibu. Hisia pia inakuja kwa msingi wa upendo. Upendo mara nyingi ni chanya. Hisia inapokuja kwa upande wa upendo, upendo ni hali ya kuvutiwa au kujihusisha kwa moyo na mwengine. Manake mtu unavutiwa ndani, unavutiwa na mwengine na unakuwa na ile hali ya kutaka kumsogelea. Huo unaitwa upendo. Kumpenda mtu ni hisia isiyoonekana, ni hali ya ndani inayotokana na mazingira, inatokana na fikra au inatokana na uzoefu. Hisia inaweza kuja kwenye msingi wa chuki. Na ukumbuke, palipo upendo pana chuki. Hakuna upendo unaoishi peke yake, na chuki pia iko karibu. Chuki ni hali ya kutokupenda au kuchukizwa na kitu au mtu. Yaani chuki ni kinyume cha upendo. Yaani kama mtu anakupenda sana, huyo huyo anayekupenda sana anaweza akakuchukia sana. Anaweza kuvutiwa na wewe sana au asivutiwe kabisa. Na kama alikuwa amekupenda na amekuchukia, hiyo itatokana na mazingira, fikra na uzoefu. Pengine kuna mambo amepitia, experience imemfanya akuchukie. Pengine amefikiri tu kwamba vitu unavyomfanyia sio vyema. Pengine mazingira ameenda mbali na wewe kiasi kwamba ule umbali umemtoa kwenye mudi ya mapendo. Hiyo ni misingi ya hisia ambayo inajijenga kwenye mwili wa mwanadamu. Na leo nakuja na hii topic ili upate kuelewa hizi hisia. Utajitambuaje wewe mwanadamu kwenye hisia, kwenye kitengo cha hisia? How do you become emotionally aware of yourself? Hii ndiyo mada tulionayo. Hisia zinatoka wapi? Tujiulize hiyo swali. Hisia zinatoka wapi? Hisia zinazalishwa na mchanganyiko wa mambo mengi. Zinazalishwa na mchanganyiko wa ubongo, hasa mfumo wa limbic. Huo mfumo wa limbic ni sehemu inayodhibiti hisia na kumbukumbu. Maanake mtu ana uwezo wa kukumbuka vitu na kuanza kuvifanyia kazi. Hiyo ni njia moja inayozalisha hisia. Hisia pia inazalishwa na mazingira.
Mambo tunayopitia kama vile maneno ya watu, hali ya hewa, muziki, mahubiri, mihadhara na mambo kadha wa kadha yanatuletea hisia pia. Hisia zinazalishwa na mazingira. Hisia zinazalishwa na fikra binafsi. Kumbuka haya mambo yanayozalisha hisia ndiyo yale niliyokuambia. Kuna fikra, mazingira na pia na uzoefu. Hisia pia zinazalishwa na fikra binafsi, jinsi tunavyotafsiri hali fulani. Kama vile mtu akisema kitu, tafsiri yetu huathiri hisia. Ina maana mtu akituambia kitu inategemea na tunavyokichukua sisi. Kwa hivyo hisia zetu zitategemea na tunavyochukua ule ujumbe unaotoka kwa yule mtu. Mtu anaweza akakwambia, we ondoka bwana, we ni mfupi sana. Itategemea na unavyochukua huo ujumbe wa kuambiwa wewe ni mfupi. Na kama kweli wewe ni mfupi na umechukizwa, ina maana hujajitambua. Kwa hivyo mara nyingi hisia huzalishwa na fikra binafsi, jinsi tunavyo interpret, jinsi tunavyo tafsiri ule ujumbe ulioletwa kwetu. The way we interpret the information matters. Kwa sababu jinsi tunavyo tafsiri ujumbe kuna leta pia uwezekano wa kuzalisha hisia ndani yetu. Sasa tunashuka hapo chini. Hisia zina umuhimu gani? Kwa haraka haraka, umuhimu wa hisia, hisia hutoa mwongozo kuhusu kile kilicho muhimu kwetu. Kwa hivyo hisia zinatupa mwongozo. Kama ni kupenda, unafanya mambo yanayotokana na upendo. Kama ni kuchukia, unafanya mambo yanayotokana na chuki. Kama una hofu, hivyo hivyo utafata mlolongo wa hofu. Kama una aibu, unafata mlolongo wa aibu. Kwa hivyo hisia, umuhimu wake wa kwanza, hisia zinatuongoza kupambanua kile kilicho muhimu kwetu. Umuhimu mwingine wa hisia ni kwamba hisia zinatusaidia kuwasiliana na watu wengine. Kwa mfano, mtu akilia machozi, basi tunaashiria kwamba huyu mtu ana huzuni. Mtu akicheka, tunaashiria kwamba huyu mtu ana furaha. Umuhimu mwingine wa hisia ni kwamba hisia ni sehemu ya utu na utu uzima wetu wote wa binadamu. Kwa hivyo hisia ni sehemu ya utu na utu uzima wetu wa kijamii na kiakili. Huo ni umuhimu mwingine wa hisia. Hisia ni tofauti na mawazo. Nilikuambia mwanzo wa video kwamba nitakuja kutofautisha hilo. Hisia ni tofauti na mawazo. Hisia na mawazo ni vitu viwili tofauti. Nikimaanisha nini? Mawazo ni kile tunachowaza kwa kutumia akili, bali hisia ni kile tunachohisi ndani kwa ndani hata bila kufikiri. Huo tu ndio utofauti. Kwa hivyo mtu anapokaa kwenye mawazo anafikiria akitumia akili, ila hisia ni vitu vinavyotokea tu ndani kwa ndani bila hata sisi kufikiri. Unaweza kujikuta unaanza kucheka, au umefurahia jambo na unaanza kucheka, au umehuzunika kwa jambo fulani na linaanza kukuletea machozi bila hata kutumia akili. Kwa hivyo ni hali inayotoka ndani, kuna msukumo fulani unaotoka ndani unaoashiria hiyo feeling, hiyo emotion. Kwa hivyo emotion is different from thought. Basi, na kwa sababu tumeeleza kwa upana maana ya hisia na aina zake na kujua hisia zinatoka wapi na umuhimu wake, nataka sasa tuende moja kwa moja kueleza ni jinsi gani twaweza kujitambua kihisia. Kujitambua kwenye eneo la kihisia ni uwezo wa mtu kuelewa, kutambua na kuchanganua hisia zake binafsi. Yaani nini? Kuelewa unachohisi na kwa nini unahisi hivyo na namna hisia hizo zinavyoathiri tabia na maamuzi yako. Hivyo tu. Yaani kama una uwezo wa kujua ninahisi nini na kwa nini na baadaye ni nini kitatokea, sasa umeanza kujijua kwenye nyanja ya hisia. Ni eneo Muhimu sana. Hata ajira nyingi watu wanazozipata kwa sasa zinapatikana kwa ajili ya wale walio na uelewa wa kihisia. Mtu ambaye ako na emotional intelligence. Hapa mimi naita emotional awareness. Yaani mtu ambaye ana uelewa, ana utambuzi wa hisia, huyu anaweza kufanya kazi vizuri hata kama hana ujuzi wa kutosha. Na wale ambao wana ujuzi wa kutosha au taaluma ya kutosha na hawana uwezo wa kudhibiti hisia zao au kuzielewa kwa ufasaha, wanashindwa kuishi kwenye jamii ya watu au kwenye kazi fulani. Hivyo basi, kujitambua kwenye eneo la kihisia ni ule uwezo wa kujielewa, wa kutengeneza fikra zako na kuchanganua hizo hisia, kujua kwamba hii hisia inatokana na hiki, na kwa sababu ya hivi ninaweza kwenda hivi ili niwe sawa au niwe salama kwenye kundi la watu fulani. Kujitambua kihisia ni sehemu muhimu ya uelewa wa kihisia. Kumbuka, uelewa wa kihisia ndio ile inaitwa kwa Kiingereza emotional intelligence. Lakini kujitambua kihisia ni sehemu ya hiyo emotional intelligence. Ni sehemu ya uelewa, kwa sababu uelewa ni ile sasa uwezo mkubwa. Ila kujitambua ni kule kuanza kupata vile vipengele, kuvijua na kuvitaja kwamba hiki kinatokana na hiki na kwa sababu ya hiki, hiki kinatokea. Baada ya kutembea huo mwendo wa kujitambua, unafikia uelewa. Ukishafikia uelewa, huo uelewa sasa ndio ile inaitwa intelligence. Intelligence inakuwa intelligence emotionnelle. Yaani hiyo intelligence emotionnelle inatokana sasa na uwezo wewe uliojijua, kwa sababu umekuwa na uwezo wa kujijua kihisia. Yaani umekuwa na connaissance de soi envers tes émotions, kwa upande wa kujua emotions zako vizuri. Sasa na kwenye hii sehemu ya kupata uelewa wa kihisia, kujitambua kihisia kunajumuisha vitu hapa. Kunajumuisha kutambua hisia zako, kujua unapohisi furaha, unapohisi huzuni, hasira, uoga, wivu na kadhalika. Kujitambua kihisia ni kule kuanza kujua ni wakati gani huwa unafurahi, ni wakati gani huwa unapata hasira, na hizo hasira zinakuaga zinakuja kwa kosa gani, au ni jambo gani linalotokea ambalo linakuleteaga hasira, na ni kitu gani kinachokuletea furaha, na ni kitu gani kinachokuletea huzuni. Unaanza kujua hisia zako. Huko ndiko kujitambua kwenye eneo la kihisia. Yaani una uwezo wa kuanza kuzijua hisia zako na kujua wakati hizo hisia zinakujia wewe. Kumbuka tulisema hisia zinatengenezwa ndani kwa ndani, halafu zinatoa matokeo nje. Na matokeo yake tuliyasema kwamba upendo, huzuni, uoga, chuki, hayo ni matokeo ya hisia au misingi ya hisia ambayo tunaweza kuyaona. Ila hizo hisia zinaanza kutengenezwa ndani mpaka zinakuja zinatokeza hayo matokeo huku nje. Kwa hivyo ukianza kukomaa kwenye viwango vya hisia, unaanza kuchanganua, kujua ni wakati gani unapatwa na tabia gani. Sio kwamba una huzuni na unacheka, utakuwa hautumii hisia vilivyo, utakuwa una mapungufu mahali, kwamba sehemu ya kucheka wewe unalia, sehemu ya kulia unacheka, utakuwa uko na mapungufu ya kuprocess habari kwenye mfumo wako wa maisha. Kitu kingine kinachojumuishwa kwenye kutambua hisia zako ni kuelewa chanzo cha hisia, kufahamu kwa nini unahisi hivyo au unahisi hivi kwa nini. Ni nini kilichotokea kikasababisha uhisi hivi unavyohisi? Je, kuna mtu amekutusi alafu ukapatwa na hasira? Je, kuna mtu amekupa zawadi alafu ukafurahi? Ukipata huo uwezo wa kuelewa chanzo cha hisia, basi wewe umejitambua kihisia.
Jambo lingine linalojumuishwa pale ni kuchanganua athari za hisia zako. Kama una uwezo wa kuchanganua athari za hisia zako, basi umeanza kupanda viwango. Hapa ninamaanisha kuelewa namna hisia zako zinavyoathiri tabia zako au uhusiano wako na wengine. Ukianza kujua kwamba hisia zako, wewe unaongea sana mpaka unawaumiza watu, mpaka unawateta na wengine, unaanza kuelewa athari au madhara ya hisia zako, kiasi kwamba ukiwa na hasira unawatusi watu, ukiwa na furaha unacheka na sauti ya juu mpaka hata walio majirani wanasikia vibaya, au unaweka muziki wa sauti ya juu mpaka hata unawaweka wengine wasipate fursa za kuendesha maisha yao. Kwa hivyo ukianza kuchanganua athari za hisia zako, kujua kwamba nikifanya hiki mbele ya hawa watu itakuwa hivi, au nikifanya hiki au nikiongea hivi kulingana na ninavyojisikia nitawakwaza hawa watu. Kwa hivyo ukianza kuelewa hivyo, umefikia kuchanganua. Hicho ni kipengele kinachohusika kwenye ule mlolongo wa kutaka kudevelop kujitambua kihisia. Kitu cha mwisho kinachojumuishwa hapo ni kukubali hisia bila hukumu. Kama una uwezo wa kukubali hisia zako bila hukumu, yaani kutambua kwamba hisia ni sehemu ya kawaida ya utu na hakuna hisia nzuri au mbaya, bali jinsi anavyoshughulika nazo. Kama nilivyokuambia, hisia kuna chanya na hasi, lakini kuna hizi chanya ambazo zinaweza kuwa hasi na hizi hasi ambazo zinaweza kuwa chanya. Mfano nilitoa pale ni wa hofu. Mtu akiwa na hofu, kunaweza kuwa hofu chanya ambayo inakuzuia kufanya vituko, na hiyo hiyo hofu inaweza kuwa hasi ambayo inakuzuia kujaribu vitu vipya. Kwa hivyo unaona hapo kwamba ukianza kupanda viwango vya kuelewa hisia zako, utaanza kukubali hisia zote bila hukumu. Ina maana utajua kwamba hii hisia kama ni ya huzuni, ni wakati wa huzuni, itumie hiyo hisia wakati wa huzuni. Usije ukatumia hisia ya huzuni wakati wa furaha au wa sherehe. Na wakati wa sherehe tumia hisia za furaha ambazo hutakiwi kuja kutumia wakati wa huzuni. Kwa hivyo utaanza kujua hisia na umuhimu wake na wakati wake wa matumizi, kiasi kwamba utazikubali hizo hisia bila hukumu. Kipengele hiki tunaongea kwa mifano kidogo ili tuelewe kujitambua kihisia. Kujitambua kihisia kwa mfano wa hasira. Mtu anapokukasirisha, badala ya kulipuka kwa hasira, unajitambua kwamba umeudhika, unaelewa chanzo na unachagua njia bora ya kujieleza. Kwa hivyo unajua kwamba huyu jamaa amenichokonoa, amenikasirisha. Ukishajua kwamba hii ni hasira na hasira ni hasara, unajaribu kuangalia ni jinsi gani utamjibu huyu mtu ili isije ikawa kituko. Kwa hivyo huo ni mfano tu kwamba mtu anayejitambua kihisia atadhibiti hasira yake wakati amekasirishwa. Mfano wa kujitambua kwenye hali ya huzuni. Unapojihisi mnyonge au mwenye huzuni, lazima uchukue muda wa kutafakari hiyo hali au ni nini kimesababisha hiyo hali, na unachukua hatua ya kutafuta msaada au kujituliza. Kwa hivyo hautaanza kupanic, maana unajua hili jambo au huu ujumbe au hii habari niliyoambiwa imeleta huzuni ndani yangu. Unaanza kutafuta jinsi ya kutuliza huzuni bila kuweka papara au kukurupuka. Chukua muda wa kujiuliza kwa nini hii huzuni imekuja, nimekuwa mnyonge namna hii, nimeambiwa fulani amefariki au fulani ameibiwa au nimeibiwa mimi. Sasa umekuwa mnyonge na huzuni ya vitu ulivyopoteza. Kwa hivyo chukua muda wa kuangalia chanzo na kutafuta jinsi ya kujituliza. Unaweza ukajituliza kupitia kinywaji au kutembea kwa miguu au kuwatch movie au kunyamaza, kufanya meditation, ili upate fursa ya kutulia kwa muda kabla ya kufanya hatua yoyote ambayo inaweza ikawa nzuri au mbaya. Umuhimu wa kujitambua kihisia. Mtu anapojitambua kihisia inamsaidia kutengeneza mawasiliano bora. Inamsaidia kutengeneza mawasiliano bora. Inachangia katika kujiamini, inawezesha usimamizi mzuri wa hisia. Kwa hivyo mtu anakuwa emotionally regulated, anakuwa na emotional regulation kwa sababu ameanza kujitambua kihisia. Kingine, huchangia mahusiano yenye afya na wengine. Kwa hivyo mtu atakuwa na mahusiano yenye afya na wengine kwa sababu anajua jinsi ya kusimamia hisia zake. Umuhimu mwingine, hupunguza migogoro ya ndani na nje. Ukiwa mtu anayejitambua kihisia, unapunguza migogoro ya ndani na nje. Kumbuka, migogoro mingi tulionayo dunia hii inatokana na hisia. Watu wanakasirika na kuuana. Kongo, mauaji mengi yanayotokea nchini Kongo yanatokana na hasira. Watu wanakasirika tu kwa ajili ya kumchukia huyu au yule, na hapo wanafyaturiana risasi. Hakuna chanzo cha ajabu, ni mambo madogo madogo tu. Huyu alikuwa anaongea vitu ambavyo huyu hakupenda, anakuja anaanza kuulizana, huyu anasema utafanya nini, utanifanya nini, huko sala nini, uko sala eloko nini, uko sala ndengni. Wanaanza kushuana pale, hasira zinaingia na wanauana. Lakini mtu ambaye amejitambua kihisia anatengeneza uhusiano bora na watu, kwa sababu hasira hazitampeleka sana, wala maneno ya matusi hayatampeleka sana. Atakuwa na muda wa kujiuliza, kwa nini amenitukana, kwa nini amenikasirisha, vitu kama hizo. Kwa kumalizia kabisa, nataka nikupe njia za kukuza kujitambua kihisia. Nitakupa njia 5 za kukuza kujitambua kihisia ili ukomae katika viwango vya kujitambua kihisia. To develop your emotional awareness. Fanya hivi vitu. Kitu cha kwanza, ujitafakari, self reflection. Ujitafakari mara kwa mara kuhusu hali zako. Kitu cha pili, kuandika hisia kwenye daftari. Uwe na emotional journal. Andika hisia zilizotokea kwako kwa siku, ziandike kwenye daftari au kwenye kitabu. Jambo la tatu, jiulize maswali ya ndani kama vile najisikiaje sasa? Kwa nini? Na hali hii inaniathiri vipi? Uwe na muda wa kujiuliza maswali. Hivi nimekasirika kwa muda mrefu, ni nini kimetokea sasa? Au kama mimi nimekasirika kwa ajili ya fulani, yeye amepata nini na mimi nimepata nini nilipokaa kwenye hasira muda wote huu? Na hii hali inaniathiri kiasi gani? Unakuwa na muda wa kujiuliza maswali. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, kutafuta mrejesho wa kihisia kutoka kwa wengine. Jaribu kuuliza watu wengine, hivi hasira zangu zinanileteaga maneno ya kutukana watu, sasa ninawezaje kudhibiti hili eneo? Au ni jinsi gani ninaweza kufanya punde nimepatwa na hasira au punde nimefurahi? Chukua pia mrejesho kwa watu wengine, wakupe maneno ambayo yanaweza kukusaidia kurekebisha hilo eneo. Hata kwenye hii channel unaweza kuwasiliana nasi kwenye email ikawa private, na tukakupa namba zetu tukaongea ili kusaidiana katika njia ya kudhibiti hisia zako au kuziongoza hisia zako. Jambo la tano, fanya mazoezi ya mindfulness au kutafakari kimya kimya. Mindfulness ni kutafakari kimya kimya. Fanya pia mazoezi ya kutafakari kimya kimya. Utajikuta umekomaa kwenye viwango vya kujitambua kihisia. Nimesema kwamba nakupa njia 5 za kukuza uwezo wako wa kujitambua kihisia. Utakapofanya hivyo, utakomaa viwango vya kujitambua kihisia na utakuwa mwepesi wa kufanikiwa maisha na kuishi na kila mtu vizuri. Tumefika mwisho Wa hii mada ya kujitambua kihisia. Kumbuka, kurunzi yetu inaendelea. Hii tu ilikuwa mada ya tatu kwenye kurunzi yetu ya maeneo ya kujitambua. Kaa nasi, jiunge kwenye channel yetu ili upate kufuatilia mafundisho yetu yanayotokea kila wiki hapa kwenye channel. Ubarikiwe sana na karibu tuendelee kujitambua. Asante.